Kwa taarifa zetu, Daudi za kusafirisha gesi walikuwa na hulka za kuiba gesi na kuwauzia wakazi. Kulingana na wakazi hawa, hitilafu iliyosababisha mkasa wa moto kule Embakasi ilitokana na shughuli hiyo, ila dereva mhusika siku hiyo akashindwa kudhibiti mfereji wa lori lake. Vilevile wakazi hawa kwa muda mfupi walikuwa na hofu hii leo pale tetesi ziliashiria kuwa huenda kuna gesi inavuja katika kiwanda hicho. Sine Chazima ana maelezo zaidi.
Wakazi hapa si wengi, ila walio hapa wanatupa taswira nyingine kuhusu mkasa wa moto siku 3 zilizopita. Kulingana na wakazi hawa, kituo hiki kilitumika haswa katika shughuli za kuegeza na kurekebisha malori ya kusafirisha gesi, ila tamaa ya madereva kuuza gesi hiyo kisiri iliwaponza siku ya mkasa. Kulingana na madai haya, ni tamaa hii na utepetevu wao ndio ulisababisha gesi kuvuja na mwishowe kuwa mkasa. Kwa upande mwingine, kunayo madai kuwa huenda kituo hiki bado kilikuwa kinatumika kujaza gesi bila leseni. Na hata leo hii wakazi hawa waliamshwa na hofu pale tetesi zilipoenea kuwa gesi iliyosalia kituoni humo ilikuwa inavuja.
Hii rumor ilianza asubuhi, wamama wanaweza kusema ati oh, gasi inanuka, gasi inanuka, but haikuwa story na gasi ilikuwa inanuka. Ilikuwa ni mambo na sewage imekwama inatoa harufu na the other side, wakaanza kusema ni gas. Hiyo rumors venye ilitambaa, kila mtu akafanya nini? Akaanza kutoroka kwa sababu ya ile shida yenye tulipata juzi.
Inafanya kazi kwa ile kampuni huko juu. Sasa hata leo amenikatisia hata pesa ya siku ijaingia juu tumesikia rumors inatembea ati gasi imeanza kunuka. Sasa mimi leo hata riziki yangu ya siku ijaingia juu tumeamua tuende nyumbani. Ile nyumbani sana sikitika leo, sijui leo watoto wangu watakula nini.
Tetesi hizi zilimlazimu kamanda mkuu wa polisi wa eneo la Nairobi Adamson Bungei kufika eneo hilo.
Tumefanya upekuzi ama kukagua zile mitungi zilizobaki mahali hapa kuhakikisha kwamba hakuna yeyote ile ambayo iko na gesi ama it is pressured. All of them are empty and I can assure you as your security commander in Nairobi that you are safe now within this facility.
Haya yanajiri wakati familia moja katika kijiji cha Nguguine huko Ndia, kaunti ya Kirinyaga, ikiomboleza kifo cha mama na mwanawe waliofariki katika mlipuko huo wa gesi Embakasi.
Nilisikia watu wamekufa wanne na alafu wengine walikuwa wamechomeka. Nikajiuliza mimi, oi, hao wenye wamekufa ni akina nani? Si ni watoto wenyewe? Asubuhi yake sasa ndio nilirauka, nikasikia Nyaguthii alikuwa hapo na mtoto wake.
Idadi ya waliofariki kutokana na mkasa huu sasa imefikia watu 6. Eneo hili linasalia kuzingirwa na kulindwa na polisi, lakini kunao wakazi wenye malengo tofauti ya kutengeneza pato kutoka kwa eneo la mkasa.
Huko ndani kuna mali mingi. Tumeumia sasa, kuna kopa, kuna chuma huko, hata si watu wachie, tujisaidia nayo. Juu sasa kama tumeumia, wanachunga nini? Hawatuwezi chunga chuma, wangetuachia tufagilie kidogo.
Polisi wanahimiza tahadhari kwa wakazi. Sydney Chazima, NTV.